Yaani Mungu hakubali kushindwa kirahisi. Hainuagi mtu yoyote akawa peke yake kabisa kwenye eneo hilo, kwamba dunia nzima hakuna kama yeye. Hafanyagi kitu kama mtu ambaye hakuna kama yeye ni yeye peke yake. Mtu ambaye hakuna kama yeye ni yeye peke yake. Kwa hiyo ukiona amemuinua Eliya, ujue ana spare za Eliya 7,000. Hawajadhihirishwa kwa sababu ulikuwa umekaa kwenye nafasi yako. Ila ungeteleza ukiwa kwenye nafasi yako, nina spare elfu ngapi? 7,000 ndani ya kizazi kimoja. Ana spare za mtu mmoja maalum elfu ngapi? 7,000. Kwa hiyo Mungu akikupa tiketi, sio kwamba ameona hakuna kama wewe, isipokuwa amekupa upendeleo wa ajabu. Yaani hiyo lazima ikae kwenye kichwa chako kwamba gari la hatima litanyanyuka tu, either wewe ukiwepo ama hautakuwepo. God will still do it whether with you or without you. Si kila vita Mungu anakuja kupigana. Lazima ujue hiyo. Kuna vita unaingia Mungu hatii mguu. Kwa hiyo unapambana mwenyewe, unashindana mwenyewe. Kuna mazingira ambayo yakiweko sawa sawa, Mungu atakuja kupigana hivyo vita na atahakikisha ushindi umepatikana kwa huyo mtu ambaye yuko vitani. Jambo la kwanza ni kitu kinachoitwa toba. Toba ni tofauti na utakaso, na toba sio utakaso. Unatakasa kitu kilichonajisika, unatakasa kitu kilichochafuka, lakini toba maana yake ni kurejeza katika hali inayofaa, kutoa katika hali isiyofaa. Ndio maana ya toba. Wakati utakaso ni kusafisha, kuosha, kufanya kuwa safi baada ya kutolewa katika hali isiyofaa na njia zisizofaa. Sasa watakatifu wengi wanachanganya toba na utakaso. Sasa anafikiri ametubu, kumbe amejitakasa. Na kwa sababu hiyo anapishana na baraka ambazo alitakiwa azipate. Baraka ambazo zingeshuka kwa sababu ya toba haziwezi zikapatikana kwa sababu ya kujitakasa. Kutubu ni kama nini? Ni kama mtu ambaye yuko kwenye njia. Nikatoa mfano wa airport, ama unakwenda airport. Unataka kwenda airport kupanda ndege ili uende nchi ya mbali ambako ndiko mapenzi ya Mungu kwako yaliko. Ukajikuta badala ya kushika njia ya kwenda airport, ukajikuta umeelekea njia ya kwenda kwenye makazi ya watu ama masokoni. Sasa kujitakasa ni kusema kwamba okay, sasa ni badala ya kwenda airport nimejikuta nimeenda kwenye makazi ya watu huko Majengo, huko Majengo katikati. Masaa yanazidi kusogea, ndege iondoke. Nakumbuka ndege itaondoka hata bila wewe kufika airport. Basi linaweza likaondoka hata wewe hujafika wapi? Stendi. Yaani kitendo cha wewe kuwa na tiketi ya kizuii basi lisianze safari. Kwa hiyo hatima imewekwa, lakini maisha ya ufalme yanaweza yakaendelea na Mungu atatukuka kama kawaida hata pasipo wewe kutumia tiketi yako kuendelea na safari hiyo. That's the sad story kuhusu destiny. Sasa ukiwa kule Majengo, utakaso ni kwamba sasa unashuka, unaulizia hapa karibu hamna sehemu ambayo naweza nikapata mahali washroom, mahali pa kujistiri kidogo. Unaonyeshwa, anaenda kwenye mgahawa huo hapo. Unashuka pale na vipodozi vyako. Ukifika pale unaanza kuosha uso, unajipodoa vizuri, unachana nywele vizuri ili upendeze vizuri, ili uonekane vizuri tayari kwa safari. Unamwambia Mungu, sasa nimeweka mambo yangu sawa sawa. Huko ndio kujitakasa. Ukitoka kwenye hiyo chumba ya restaurant bado uko Majengo, na haibadilishi kwamba hautasafiri kwa sababu bado uko wapi? Uko. Ni mwanaume, utaweka tai yako sawa sawa pale, utaweka vizuri, utachomeka vizuri, utasema sasa niko vizuri. Mavumbi mavumbi yale utajifuta, nimetembea muda mrefu viatu vimechafuka, unajifuta vizuri, kiatu kinawaka. Ukitoka nje bado uko wapi? Majengo. Haibadilishi chochote. Toba ni nini? Ni kugundua kwamba niko kwenye njia isiyo ya airport. Kwa hiyo dereva ageuze gari haraka, ashike njia ya kwenda wapi? Airport. Ukifika pale airport, umesha check in kule ndani, ndio unaenda sasa kwenye utakaso. Unaenda sasa kutoa poda zako, unaenda kuweka tai yako vizuri, unaweza kuchomeka vizuri, unaenda kufuta kiatu chako ili king'ae. Ule ndio utakaso. Kinachopelekea baraka ya Ayubu Na mpaka shetani anaenda kwa Mungu kulialia akitafuta huruma za Mungu ili angalau apate kubarikiwa. Kilichokuwa kinapelekea jambo hilo kilikuwa ni kitu kimoja tu, ni toba ya Ayubu. Alikuwa anatubu kila wakati na kila mara na kupeleka sadaka za kuteketezwa kwa ajili ya hao watoto wake, akisema yamkini katika sherehe zao walikuwa wamemkosea Mungu, wamemtenda Mungu dhambi na mabaya. Anasema wakilalia sherehe, maana Ayubu alikuwa amebarikiwa, ana fedha, ana kondoo 7,000, ana jozi ya ng'ombe 500, ana punda jozi ya punda 500, amebarikiwa, ana mali, ana ngamia 500. Ngamia ni sawa na gari kwa wakati wao, punda ni sawa na gari kwa wakati wao. 500. Alikuwa ni mtu tajiri, ana watumishi, ana watumwa, ana mashamba, ana mali. Ila anasema wakilalia sherehe usiku, asubuhi anaamkia wapi? Anaamkia kwenye toba. Anawachukua wote mmoja baada ya mwingine, kila mmoja na sadaka yake, anaomba toba kwa ajili yake na kusema wasije wakawa wamemkufuru Mungu hata kwenye mioyo yao. Anarejesha mioyo yao kwenye ibada. Sema Bwana Yesu nisaidie. Sikusikii sawa sawa. Bwana Yesu nisaidie, kuanzia tarehe ya leo nikaishi maisha ya toba, nikawe mtu wa toba, nikatembee kwenye toba, nikakae kwenye toba, nikawe wa toba katika jina la Yesu. Mungu na akupe moyo wa toba kuanzia hapo ulipo. Ushindi mwingine unapatikana kwa toba. Nimekosa, ninaomba msamaha. Na ukijitakasa hauko kwenye njia ya hatima. Utakaso ni wa mtu aliyekwisha kutubu, amerejea kwenye njia inayompasa kuwa, ndio anaomba asafishwe awe safi ili astahili yote yanayoletwa mezani kwenye eneo hilo.
Mahali hapa alikuwa ameshikwa na hali ya kuparalyze. Upande mmoja ulikuwa ufanyi kazi kuanzia kwenye mkono mpaka kwenye mguu chini. Lakini baada ya kumuombea anashangaa mikono yake anaweza kukunja na hata ule mguu uliokuwa mzito sasa umekuwa mwepesi.
Daddy, instant miracle kutoka nje kabisa, overflow. Mama huyu amekuja atembee, miguu inamuuma, umemwekea mikono sasa hivi anakimbia kabisa, sio tu kutembea, anakimbia kabisa baba.
Anatembea na alikuwa hawezi kutembea, sasa anakimbia.
Yes daddy, sasa anakimbia.
Baba Mungu wako.
God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana.